Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameyataka mabaraza ya jumuiya za uhifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe kuendelea kutoa hamasa kwa wakazi na wageni wanaotembelea mji huo ili kujenga utamaduni wa kutumia usafiri wa baiskeli badala ya vyombo vya moto kwa lengo la kuendelea kuhifadhi mji huo. Mheshimiwa Hemed ameelezea hayo katika mapokezi maalum ya matembezi ya usafiri wa baiskeli yaliyofanyika katika bustani ya Forodhani, ambapo yeye binafsi alishiriki na kuendesha baiskeli kuanzia ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni na kumalizia katika eneo la bustani ya Forodhani.
Tumeanzisha jambo hili, naamini wengine watapata kujifunza na kuona kwamba hata viongozi tunaweza kutumia usafiri ambao haukuzoeleka sana kama usafiri ambao unatumiwa na watu wengine. Ndugu wananchi, nimeelezwa kwamba lengo la matembezi haya ni kuwahamasisha wakazi na wageni wengine wanaotembelea mji wetu kutumia fursa hii kwa kuweza kutumia usafiri wa baiskeli na kupunguza matumizi ya vyombo vya moto. Kama tunavyofahamu, Mji Mkongwe ni eneo ambalo lina ukubwa wa hekta 96. Eneo hili linakabiliwa na changamoto kubwa ya wingi wa magari. Takwimu zinaonyesha kuwa ndani ya Mji Mkongwe idadi ya magari yanayoingia na kutoka imeongezeka kutoka magari 4422 kwa mwaka 2019 hadi kufikia magari 5215 kwa mwaka 2021. Aidha, idadi ya vyombo vingine vya moto vinavyoingia katika mji wetu kwa siku navyo vimeongezeka sana. Ndugu wananchi, idadi hii ni kubwa na imekuwa ikileta athari kadhaa katika mji wetu, ikiwemo kuongezeka kwa msongamano na kuchelewa katika harakati zetu za kiuchumi na kijamii kunakosababishwa na foleni zisizo za lazima, kuongezeka kwa mtikisiko na vishindo vinavyopelekea athari ya majengo, pamoja na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na moshi wa magari na kelele za honi na vinginevyo. Ndugu wananchi, ikumbukwe kuwa Mji Mkongwe wa Zanzibar ujenzi wake haukupangwa kwa matumizi ya usafiri kwa kutumia vyombo vya moto kama ilivyo hivi sasa. Lakini kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia na uchumi wa wananchi wetu, matumizi ya vyombo vya moto yalianzishwa. Ili kukabiliana na changamoto hizi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kupunguza uingiaji wa vyombo vya moto katika maeneo ya Mji Mkongwe bila kuathiri maisha na shughuli za kijamii na kiuchumi kwa wakazi wa maeneo haya.
Akimkaribisha mgeni rasmi, kaimu waziri wa utalii na mambo ya kale Mheshimiwa Suleiman Masud Makame, ambaye pia ni waziri wa maji, nishati na madini, amesema kuna umuhimu mkubwa kwa viongozi kuweka utaratibu maalum wa kutembea kwa baiskeli ili kutoa hamasa kwa wananchi kutumia usafiri huo.
Tumeona kwenye clips mbalimbali viongozi wakitembea na baskeli, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba tumedhihirisha kwamba mji uko salama. Tumetembea tukiwa peke yetu na vile ving'ora na mapikipiki mkawakabidhi watu wengine waendelee na utaratibu. Kwa kweli ni jambo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukushukuru sana, pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama kwenye kuweka hali kuwa shwari na mambo yakawa yameenda vizuri. Nadhani mgeni wetu naye ameshuhudia kwamba tuko vizuri, tuko salama. Sasa ili mheshimiwa tusifanye kama sikukuu, tunasubiri mpaka sikukuu ndio tunatembea kwa baskeli. Tungekuwa na program sasa maalum ya viongozi kutembea kwa baiskeli. Tumesema kwamba iko siku utakwenda kazini kwa baiskeli, lakini imekuwa kama ni shame kupanda baiskeli kwa viongozi. Sasa lionekane kwamba ni jambo la kawaida kupanda baiskeli kwa viongozi, na hili linatufanya tuwe smart zaidi.
Naye mkurugenzi wa tamasha la Nyama Choma ambaye pia ni katibu wa CCM wilaya ya Mjini, ndugu Abdurahim Hamidi, amesema kuwa kufanyika kwa matembezi hayo kuna lenga kuunga mkono jitihada za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Za kuuinua Mji Mkongwe na kuimarisha utalii kupitia uchumi wa bluu.
Lengo kabisa la matembezi haya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, ama lengo ama agenda ile ya kuondokana na matumizi ya vyombo vya moto katika mazingira yetu ya Mji Mkongwe. Tukasema basi kwa makusudi mazima, ambapo pia na wewe ni azma yako pia ile kuona jambo hilo linafanyika, tukasema basi kwa kutumia hili badala ile la kwenda kusafisha ufukwe, sasa tuanze na hili, maana wenzetu wengi wakienda wanakwenda kusafisha ufukwe, lakini tukasema tufanye hii bike tour ama utalii wa baiskeli katika mazingira ya Mji Mkongwe. Ni kutokana tu na hali za hapa na pale, kwa sababu ya mazingira hatukuweza kupenya kwenye vichochoro, lakini lengo na maksudi yetu kabisa na dhamira ni kuhakikisha tunapita kwenye maeneo yetu haya ya Mji Mkongwe bila ya kutumia vyombo vya moto. Ndio tukaweka watu ambao wanatembea kwa miguu, wenzetu, vijana wenzetu ambao wanatembea kwa miguu, lakini hata na sisi ambao tuliotembea kwa baiskeli, kuunga mkono jitihada hizo, sababu tunaamini siku za mbeleni haya majengo na inabidi tuyatunze, na vyombo vya moto vina vishindo tofauti na kutembea mtu na kutembea kwa baiskeli. Kwa hiyo kama sisi vijana tumeamua kuunga mkono kwa vitendo jambo lile la ambalo limetoa wazo la Mheshimiwa Rais.